إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu zangu Waislamu, leo katika tarehe 12 hii mwezi wa kwanza 2024, nahitaji kidogo mnipe masikio yenu kwa muda huu wa dakika 20 tuweze kuipitia aya ya 180 katika suratu Al-Baqara. Allah anasema katika suratu Al-Baqara, kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin. Kwamba Allah anasema imefaradhishwa kwenu, kutiba alaikum, imeandikwa kwenu, ni lazima kwenu, idha hadhara ahadakumul maut, anapofikiwa mmoja wenu na kifo. Sasa kifo pale tayari kimeshakaribia, afanye nini? In taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. In taraka khaira, atakapoacha mali. Ahlul ilm anasema khairan kwa maana ya almal, mtu endapo kwamba ataacha mali. Na kwenye Qur'ani neno khair limetajwa katika baadhi ya maeneo kwa maana hii hii ya mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, ay lihubbil mal. Mwanadamu ni mwenye kupenda mno mali. Kwa hiyo intaraka khaira, kama ataacha mali, basi ameandikiwa mwanadamu huyu alwasiyatu lilwalidain, kutoa wasia kwa wazazi wake wawili, wal aqrabin, na kutoa wasia kwa ndugu zake wa karibu. Bil ma'ruf, wasia utolewe kwa wema kabisa. Haqqan ala almuttaqin, hii ni haki iliyothibiti kabisa kwa watu ambao ni wacha Mungu. Leo tutakuwa katika aya hii ndugu zangu. Imeanza na neno kutiba. Kutiba katika lugha ya Kiarabu ina maana ya jambo ambalo limefaradhishwa kwenu.
Na hizi kutiba kwenye Qur'ani sio moja, zipo nyingi. Lakini katika Suratul Baqara nitataja kutiba nne. Aya ya kwanza Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mumefaradhishiwa au mumeruhusiwa nyinyi waumini kulipizana kisasi au kulipiza kisasi katika wale waliouawa. Kwa hiyo kuna amri ya kulipiza kisasi. Lakini pia aya nyingine anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi kufunga. Imetumika neno kutiba. Lakini pia kuna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa nyinyi waumini kupigana. Kwa ukiangalia hizi kutiba hapa zimetajwa katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana kuna faradhi katika masala ya jihad, kuna faradhi katika masala ya ibada, kutiba alaykumus siyam, lakini kuna faradhi katika masala ya kijamii, kutekeleza haki kwa watu wengine. Sasa aya hii ambayo nimeisoma leo nataka nizungumze, ambapo aya hii ahlul ilmi, ukienda katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Imam al-Qurtubi, utakuta kwamba aya hii haina ile kutiba kama kutiba iliyopo katika hizi nyingine, mfano kutiba alaykumus siyam, wajibu ule umeondoka. Wanasema ni aya ambayo ni mansukha, imefutwa na ayatul mawarith, aya ya mirathi iliyopo katika Suratun Nisa. Allah aliposema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Allah anakuhusieni nyinyi katika kwa watoto wenu, mtoto wa kiume apate mara mbili ya mtoto wa kike. Kwa hiyo zamani kabla ya aya hii kushuka, ayatul mawarith, alikuwa anemrithi mtoto ni wazazi wawili tu, al-abu wal-ummu, baba na mama. Sasa mali yako kama atakawa pengine, basi unatoa wasia kwamba katika wale ndugu zako wa karibu wale unataka nani apewe mali yako. Ikawa kwa wakati ule ilikuwa ni faradhi, ni lazima kama umeacha mali basi andika nani ya kurithi ukiacha baba na mama. Ndio Allah alisema, akasema kwamba kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khaira, mmefaradhishiwa nyinyi waumini kama mtu ataacha, anapokaribia kufa, kama mtu atakuwa ameacha mali, basi alwasiyatu lilwalidain, amefaradhishiwa kuandika wasia ama kutamka wasia kwa wazazi wake wawili, wal aqrabin, na pia kwa wale ndugu. Lakini ikafutwa kabisa, ikafutwa kwa maana kwamba kuna baadhi ya vitu vitabakia. Wanasema ahlul ilmi haikufutwa yote, lakini wal aqrabin bado inafanya kazi. Hataruhusiwa mtu anayefariki kuanza tena kuweka wasia kwa watu wanaomrithi. Mtume SAW salam anasema katika hadithi ipo katika Sahihaini kwamba inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu la wasiyata liwarithin, hakika Allah amempa kila mtu haki yake. Sasa hakuna tena kutoa wasia kwa mtu anayetakiwa kurithi. Kwa nini? Kwa sababu mafungu ya kurithi yapo ndani ya Qur'ani tayari. Mwanamme apate ngapi, mwanamke apate ngapi, alafu nani apate na apate nini. Kwa hiyo ikawa haina haja tena ya kusema bwana, mimi nakufa hapa, nikifa mtoto wangu wa kiume apate 10, mtoto wangu wa kike apate 5. La wasiyata liwarithin. Ila unaweza ukaacha wasia kwa ndugu zako wengine ambao hawaingii katika mirathi yako wewe moja kwa moja. Ukasema jamani, katika mali yangu apewe mjomba kiasi kadhaa, katika mali yangu apewe kaka kiasi kadhaa. Hiyo bado inabakia kuwepo. Kwa hiyo katika mada yangu ya leo Nataka nimuhusie huyu anayetoa huu wasia, alwasiyatu lilmusi au liman taraka alwasiya, wasia kwa mtu anayeacha ule wasia anatakiwa azingatie vitu muhimu sana. Kama mnakumbuka katika hutuba za nyuma niliweza kuzungumza hapa namna gani mirathi inavyosababisha mizozo na mgongano katika familia zetu. Nikasema mojawapo katika hiyo mizozo ni kuchelewesha kurithisha ile mirathi. Mojawapo katika hiyo mizozo ni kuletwa wasia, mzee bwana ametuhusia kifa tufanye moja mbili tatu. Na mpaka leo huu wasia ambao wazee wetu wanaacha au ndugu zetu wanaacha bado unaleta migogoro katika jamii. Kwa hiyo nataka nitumie dakika hizi hizi, huyu anayetoa wasia ambaye inawezekana ni mimi au ni wewe, ajue namna ya kuacha wasia ambao hautoleta shida katika familia yake na katika jamii kwa ujumla. Ayuha al-ikhwa al-a'izza, katika sheria ya Kiislamu wasia umeruhusiwa, alwasiyatu ash-shar'iyya, wasia ambao ni wa kisheria umeruhusiwa. Mtu kama ana mali anaweza akaacha sehemu ya wasia kwamba mali yangu ifanyiwe moja mbili tatu, itoe katika mali yake. Lakini pia tumeona kwamba baadhi ya watu wanapofariki, yale maneno yao wanayoyaacha katika familia zao yanasababisha fitna kubwa. Baba alituambia bwana, familia ile sio nzuri, tuiache kabisa. Baba alituambia bwana, yule mjomba bwana hana maana. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo si vizuri. Sasa ndugu zangu katika imani, katika sheria ya Kiislamu inafaa mtu kuhusia hasa anapokaribia ule wakati wa kifo. Unaruhusiwa kutoa wasia hata sasa katika sharia al-Islamia, yani muda huu huu, kama na kitu ambacho unataka uhusie watu wa ndugu zako, familia yako, basi usilale mpaka uandike kitu hicho. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu lailatain illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, yani haitakiwi kwa Muislamu ambaye ana jambo ataka aliusie halafu akalala takriban siku mbili, ila ahakikishe kwamba wasia ule ameshauandika na anao. Katika baadhi ya riwaya imekuja thalatha layal, mtu anakaa siku tatu, ana kitu muhimu atakausie jamii yake ama watu wake, lakini hakiandiki wala hakisemi. Anaweza akafa pale mara moja, ikawa wasia wake ule jamii yake haikuupata kabisa. Kwa hiyo inapendelewa mtu kama ana jambo lake atakahusie familia yake ama wale watu wake, basi aandike. Haitakiwi mtu alale siku mbili siku tatu, mwingine anakaa muda sema, ah, alikuwa nina fikra nataka niandike, alikuwa nina wasia nataka niandike. Ndugu zangu katika imani, ahlul ilmi wanasema kwamba wasia kuandika unaweza kuwa ni wajibu, na wasia kuandika inaweza kuwa pia ni jambo la makuruhu, inaweza kuwa pia ni jambo la sunna au ni jambo la mubah. Sasa kwa mtu ambaye ni wajibu kwake kuandika wasia, ni muhimu kweli kweli kwake yeye, ni mtu ambaye ana madeni, man lahu duyun. Wewe una madeni, unadaiwa na watu, ndugu zako hawajui, watoto zako au watoto wako wala hawajui. Wewe ni muhimu sana kutoa wasia. Jamani, mimi fulani ananidai kiasi kadhaa, fulani ananidai kiasi kadhaa, nadaiwa pale, nadaiwa pale. Andika, kwa sababu bila ya hivyo itakuja ibuka habari kubwa baadaye. Mbona hatukuambiwa? Mbona hatujui? Mbona? Maana kuna watu wengine pia wanatafuta fursa kwamba mtu akifa anayemdai marehemu, jamani, hapa ajitokeze. Sema hapa mimi sina mtaji na jamaa na hela, anajitokeza faster. Mimi hapa namdai milioni 1 marehemu.
Na watu wanampenda marehemu wao, wanaona ni mtu mkubwa, inawezekana kweli alimkopa huyu mtu akapewa milioni, kumbe ni ya bure tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu ambaye atakiwa aandike hasa, ambaye ni wajibu kwake, ni mtu ambaye ana matatizo yamemzunguka, watu wanamdai, watu ana haki za watu, labda anaweka amana, aandike. Kama ni watu wa vikoba, kama ni mtu sijui wa vibati wanakusanya, ni mtu wa nini, aandike. Jamani, mimi kwa taarifa yenu nashika mali za huu na hawa na hawa, nina kiasi fulani mpaka muda huu. Atoe wazi hiyo habari. Lakini pia wasia inaweza kuwa kwamba ni makuruhu au ni haramu. Tuanze na haramu. Mtu ana mali yake alafu asema jamani, mimi nikifa naomba katika sehemu ya mali yangu ijengwe hapa baa watu wanywe. Huu ni wasia wa haramu, hautakiwi watu kuutekeleza. Kwa sababu gani? Ikijengwa ile baa pale itakuwa naye anachuma dhambi. Kwa hiyo ni wasia ambao ni wa haramu. Kwa hiyo uangalie tu namna ya kuweka wasia wako ni katika mambo gani, kwa sababu ahlul ilmu wanasema kwamba mtu anaweza akaishi katika kheri miaka yake yote, lakini mwisho wa siku akitaka kukufa anaweza akaandika wasia ambao ukaporomosha kabisa kheri zake zote. Au anaweza kuishi katika hali mbaya mbaya tu ya kisharishari, lakini mwisho wa umri wake akaandika wasia ambao ukawa kama ndio msingi imara katika maisha yake yote aliyokuwa anaishi duniani. Ndio Mtume akatuambia katika hadithi kwamba al-a'malu bil khawatim, amali za wanadamu zinazingatiwa mwisho, kwamba kule mwisho wako wewe ulivyokuwa malizia umri wako, uliumalizaje umri wako, ulihusia nini? Ndugu zangu katika imani, tuombe Allah tujalie katika watu ambao wenye kusikia maneno wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika zama za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas ni sahaba ambaye yeye alipotaka kufa alibahatika kutembelewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika pale akamwangalia Saadi, hali yake sio nzuri. Saadi akamwambia Rasulullah, li malun, mimi nina mali ya Rasulullah. Na alikuwa ni mtu mashallah na uwezo. Katika baadhi ya riwaya anasema alikuwa na mtoto mmoja tu tena wa kike, binti. Akasema, je, mimi katika mali zangu nataka nitoe mali zote kwa ajili ya Allah, yani kama iko wakfu mali zote, nataka niusie kwamba mali zangu zote nizitoe kwa ajili ya Allah. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo. Akamwambia basi nataka nitoe ashatru, nitoe nusu ya mali yangu kwa ajili ya Allah. Akamwambia hapana. Riwaya nyingine akasema atoe thuluthaini, yani theluthi mbili. Kama ilikuwa na nyumba tatu, atoe nyumba mbili zote kwa ajili ya Allah, abakiwe na nyumba moja. Mtume akamwambia la. Akamwambia basi fathuluthu ya Rasulullah, nataka nitoe basi thuluthi hii nyumba moja, kama mfano yani nitoe theluthi hii moja. Mtume pale akasema athuluth, alafu akasema wathuluthu kathir. Hadithi hii mtu anaweza asifahamu akisoma, ajikuta anasema tu thuluth wa thuluthu kathir, thuluth wa thuluthu kathir. Lakini athuluth ya kwanza aliposema athuluth, manake naam, hii theluthi moja sasa inafaa kuitoa. Lakini pia wa thuluthu kathir, hii theluthi pia utakayoitoa hii moja pia nao ni nyingi. Kwa hiyo athuluthu wa thuluthu kathir, Manake theluthi moja unaruhusiwa kuitoa, lakini pia nao ni nyingi. Ndio maana ahlul ilmu anasema inafaa mtu kutoa mali yake, kuhusia kwamba theluthi ya mali yake itoke kwa ajili ya Allah, lakini pia wanashauri, wana recommend kwamba ni bora utoe chini ya theluthi, kama robo, yani chini yake, yani kijirobo hivi, ile theluthi moja pia utoe kama kijirobo chake, yani uipunguze punguze. Akamwambia innaka antadhara warathataka aghniya khairul laka min antadharhum ala yatakaffafuna nnas, wewe kuacha familia yako kwamba ni watu wenye uwezo, ni matajiri, ni bora kuliko uache familia yako hiyo ni maskini wanaombaomba watu. Kwa alitaka huyu Saad ibn Abi Waqas mali yake ile asihusie kutolewa sehemu kubwa hiyo mali, bali sehemu ndogo tu, ili familia yake ile nayo ibakie kuwa na uwezo mkubwa. Ndugu zangu katika imani, wale watakaojaliwa mali na wale ambao mali sasa hivi wanazo, isiyo mali zao ni sehemu ya kuleta mzozo baada ya wao kufa, sababu watu wengi ambao wana uwezo wakifa huku nyuma wanaacha sana mizozo. Kwa sababu gani? Huebuka baadaye mikataba waliokuwa wamefunga, sijui kuna vitu gani ambao kwa waliandika, kuna wasia ambao walikuwa wameandika, vitu ambavyo vilikuwa wala havijulikani. Kwa hiyo inashauriwa kama utaamua, kama ni madeni hayana kusema deni lipa robo, deni lilipwe lote, ni madeni ya watu yatakiwa yalipwe. Lakini kama ni kheri, basi usiache familia yako maskini ukasema tajua wenyewe, mimi mwenyewe nilitafuta, nilipambana bwana, wapambane na wao. Hapana. Nini maana ya kuwa mkubwa? Nini maana ya kuwa na mali katika familia? Ni kwamba familia yako, Mtume anasema uiache kuwa tajiri ni bora kuliko kuacha kuwa maskini. Inashauriwa na wanachuoni wa Kiislamu kwamba kama unaandika wasia, basi wasia huo upatikane mashahidi, wajue kwamba fulani au baba yetu au mjomba unani ameacha wasia, kweli alisema na kweli alitamka na watu wameandika. Na wanashauri ahlul ilmi kwamba mtu anaweza kwenda hadi mahakamani na ule wasia wake ili upate ithibati kule kwamba ni kweli mahakama nao pia ilithibitisha swala hili. Siku ya kifo unavuta pale document pale pap, jamani, document ni hii hapa, mashahidi hawa hapa. Unapunguza utata kuliko kwamba watu wanaanza kuficha ficha vitu ambavyo yaani aliambiwa yeye tu, mzee aliniambia mimi, mzee aliniambia mimi. Sasa kila mmoja akisema mzee alimwambia, je, wewe utasemaje? Mzee aliniambia, anaibuka mwingine, mzee mimi pia aliniambia. Mwingine anasema mzee pia aliniambia mimi. Lakini yule ambaye atakuwa ameleta vitu ambavyo vinakubalika katika jamii na vimeondoa utata, huu ndio wa kuzingatiwa. Ndugu zangu katika imani, siku hizi kuna jambo fulani lina trendi sana kwa lugha nyepesi. Endapo kwamba baba mwenye nyumba ama mume anaumwa sana, halafu anauguzwa na wake zake, ima mke mmoja ama wake wawili, lakini mke mmoja anajitolea sana. Yule mke mmoja anamuomba sana mumewe amwandikie mali, sehemu katika mali zake. Mume wangu, mbona napata tabu mimi hapa na kuchambisha, anakuchambisha nani hapa? Na kunywesha mume wangu, kwa hiyo mimi nitapata shida na watoto, niandikie ile nyumba sijui ya wapi kule, niandikie nyumba huku na huku. Mume pale hana jambo tena, kila kitu ni hapo hapo. Akigeuka kulia ni mke wake huyo, kushoto ni mke wake huyo, na pengine wale ndugu wako busy na mambo yao mengine. Mume anasema lete karatasi, inavutwa karatasi pale, anaandika wosia yule mume, mimi nikifa kuanzia leo, hii nyumba ya sehemu fulani nimempa fulani au apewe fulani aishi ni nyumba yake. Hapa ni makosa makubwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa nini? Tumesoma mwanzo hapa hadithi, Mtume anasema kwamba inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu la wasiyata liwarithin, hakika Allah kila mtu amempa haki yake. Usitolewe wasia kupewa mtu ambaye tayari ana haki ya kurithi yule. Usitoe tena wasia wa kuongezewa kitu pale. Mke ana haki ya kurithi, mke ana thumni katika ile mali. Iweje tena wewe mume unamwandikia wasia kwamba mkeo apewe nyumba ya sehemu fulani, wakati Allah ashaweka fungu lake, huu mke fungu lake kama yote kufa ni moja, mbili, tatu. Na kama itakuwa nimempa kwa mapenzi yangu tu, je, vipi wale wengine nao kama wanawake wawili au wangapi? Na pia masala ya watoto, huwezi kumwandikia mtoto wako mmoja kwamba huyo mtoto wangu ndo achukue nyumba hii kwa kuwa ulikuwa unakaa naye. Wale wengine nao vipi? Kwa hiyo kama unaamua kutoa mali yako wakati uko hai, basi toa kwa usawa. Kama unataka kumpa mtu au kumwandikia mtu wasia, basi wasia huo iwe ni kwa mtu ambaye asiyerithi ile mali yako, alafu wasia huo usizidi ile theluthi moja ya mali yako yote, na ikipungua chini ya theluthi moja pia ni bora zaidi. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Tumwombe Allah tabaraka atujalie katika watu ambao wenye kutekeleza wasia wao kwa namna inavyohitajika. Iwe ni katika watu ambao wakitaka kufa Allah awape ufahamu zaidi mpaka wanakufa kabisa, kwa sababu kuna wakitaka kufa wengine wanapoteza fahamu, wanaandika tu, wewe bwana ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu. Allah tuondoshee akili kama hizi. Pia atupe husnul khatima, mwisho mwema, tufe bila ya kuacha migogoro katika huu mgongo wa ardhi. Tunakuomba Allah ya rabbal alamin, ya Allah lakal hamdu kulluhu wa laka shukru kulluhu wa ilayka yarji'u la yarji'u al-amru kulluhu. Allahumma inna nad'uka kama amartana. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma aslih umurana. Allahumma aslih umurana. Allahumma aslih umurana birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qum salatukum yarhamni wa yarhamukumullah.